Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ikhwatul iman, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 24. Ni miongoni mwa hadithi ambazo ni muhimu mno na ni katika hadithi ambazo zimeyakusanya mengi ya kheri. Kwa hiyo ungana nami katika hadithi hii tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili uweze kufaidika na mengi na uweze kujifundisha mengi yale ambayo ulikuwa huyajui katika dini yako na dunia yako. Hadithi hii inaelezea miongoni mwa fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake. Hadithi ya 24, an Abi Dharri Al-Ghafari, na huyu Abi Dharri ni Jundub ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Dharri Al-Ghafari radhiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasimulia hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla. Maneno haya ni katika maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyapokea an rabbihi azza wa jalla, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ukisikia hadithi inaanza na maneno haya ya kwamba fima yarwihi an rabbihi, katika yale aliyoyapokea Mtume kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ina maana ya kwamba maneno haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa taala, na wanawachuoni wa hadithi wanayaita ni hadithul qudusi. Ukisikia mfumo huu fima yarwihi an rabbihi azza wa jal, wanawachuoni wa hadithi wanasema ya kwamba hii ni hadithi alqudusi. Wa hadha alhadith yusamma inda almuhaddithin hadithu qudusiyya, na hadithi hii kwa wanawachuoni wa hadithi wanaita ni hadith qudusi. Na hadithi hii ndugu zangu, ambayo ni hadith qudusi, wanawachuoni wamevutana au kuna kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni wakielezea kwamba hadith qudusi ni hadithi gani, lakini kwa ufafanuzi wa haraka ni kwamba kullu ma rawahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an rabbihi azza wa jalla, kila alichokipokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Mola wake, hii ni hadith qudusi, kinyume na Qur'an na kinyume na hadithu nabawi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na ambazo ni hadithi tulizozizoea. Kwa hiyo kuna kauli mbili tofauti katika kauli za wanawachuoni. Kauli ya kwanza, baadhi ya wanawachuoni wanasema ya kwamba hii hadithul qudusi ni maneno yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala lafdhan wa maana, kwamba matamshi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na maana ya maneno hayo na maana ya hadithi hiyo na maana ya matamshi hayo pia inatoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini kauli ya pili, na ndiyo kauli ambayo ni yenye nguvu zaidi na inayofanyiwa kazi, ni kwamba hadithul qudusi inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake, lakini matamshi na lafudhi ni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walbabu fihi wasi'un, na mlango huu ni mpana sana, na kauli za wanawachuoni ni nyingi na sababu walizozitoa ni nyingi mno, lakini tutosheke na haya machache, kisha tuendelee na hadithi yetu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annahu qal, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyoyapokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala anazungumza katika hadithi hii ambayo ni hadithul qudusi, akisema ya ibadi, enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anajitukuza, anajinyanyua tashrifan, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma mwenyewe. Mimi mwenyewe Allah tabaraka wa taala nimeiharamisha dhulma, nimeiharamisha kwangu mwenyewe. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hiyo dhulma baina yenu kuwa ni haram, msidhulumiane. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane nyinyi kwa nyinyi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya dhulma. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu, lakini ni kuonesha utukufu wa maneno haya ambayo na elimu hii ambayo na hadithi hii ambayo anatufikishia kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Allah tabaraka wa taala, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeiharamisha dhulma mwenyewe katika nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya kwenu nyinyi baina yenu ni haram. Fala tadhalamu, msidhulumiane, acheni dhulma. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun, hakika nyote mmepotea njia iliyo sahihi, nyote mmepotea sirata almustaqim, illa man hadaituhu, isipokuwa yule nitakayemuongoza mimi. Yule ambaye nitakayemuongoza mimi, basi huyo hajapotea, na yule atakayeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza. Kisha Allah akasema fastahduni, takeni uongofu kutoka kwangu, nitakeni mimi nikuongozeni. Ahdikum, mkifanya hivyo hakika nitakuongozeni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un, hakika nyote mna njaa, nyote ni wenye njaa. Na hapa ndugu zangu, sawa sawa, riziki unaitafuta mwenyewe, unahangaika huku na kule, lakini tambua wewe una njaa. Illa man at'amtuhu, Allah akasema isipokuwa yule nitakayemlisha mimi, yule ambaye nitakayemjalia kupata riziki, kupata chakula, basi huyo ndiye ambaye atakuwa hana njaa. Kisha Allah akasema fastat'imuni, niombeni mimi nikupeni chakula, niombeni mimi nikulisheni. Ut'imkum, nitakulisheni, nitakupeni chakula. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, hakika nyote mko uchi, nyote hamjavaa chochote, mpo kama mlivyozaliwa. Na hapa ulama wanasema ya kwamba nyote hamna mavazi ni kutokana na kwamba kila mmoja kazaliwa akiwa hana mavazi yoyote, kazaliwa hana chochote katika mwili wake. Kwa hiyo kullukum arin, nyote hamna kitu, hamjavaa chochote. Illa man kasautuhu, isipokuwa yule niliyemvika mimi, niliyemvalisha mimi, niliyempa mavazi mimi. Fastaksuni, tafuteni mavazi kutoka kwangu, tafuteni mavazi kutoka kwangu, tafuteni stara kutoka kwangu. Aksukum, nitakuvikeni. Allahu akbar. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema na kuendeleza maneno yake matukufu, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili wannahar, hakika nyinyi tukhtiuna, mnakosea. Na katika riwaya takhtauna billaili wannahari, hakika nyinyi mnakosea, mnafanya madhambi. Bi huna bimaana fi, billaili wannahari, usiku na mchana mnafanya madhambi, mnanikosea. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na kwa hakika mimi ninasamehe madhambi yote. Na haya maneno pia katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka wazi. Allah anasamehe madhambi yote, lakini kwa sharti kutubia na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ingawa kuna taratibu zake na kuna masharti ambayo ulama wametuwekea. Lakini Allah tabaraka wa taala anajisifu na kusema innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, hakika nyinyi mnakosea, mnafanya madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, Allah anajitukuza na kusema hakika mimi nasamehe madhambi yote. Jambo la kufanya ni lipi? Fastaghfiruni, nitakeni msamaha, niombeni msamaha mimi Allah tabaraka wa taala. Baada ya kufanya hivyo, aghfir lakum, nitakusameheni. Allah amefungua mlango kwamba kila ambaye anamkosea Allah, na tunamkosea Allah usiku na mchana, basi tumwelekee Allah, Tumrejee Allah kwa kumwomba msamaha, naye Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe. Ya ibadi, enyi waja wangu, Allah ananadi, anatuita, enyi waja wangu, innakum lan tablughu darri, hakika nyinyi hamwezi kufikia madhara ya kunidhuru mimi, hamwezi mkafanya madhara yoyote, hamwezi mkafanya jambo lolote la kunidhuru mimi. Fatadhuruni, mkaweza kunidhuru. Hamwezi mkafanya lolote la kunidhuru na mkafanikiwa mkanidhuru mimi Allah, hamwezi. Wala tablughu naf'i, na wala hamwezi kufanya jambo lolote la kuninufaisha mimi Allah, hamuwezi. Fatanfauni, eti muweze kuninufaisha, haitotokea. Allah anakanusha na kukataa ya kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote la kusema tumdhuru Allah na tukafanikiwa, haiwezekani. Na hatuwezi kufanya lolote lile kwa lengo la kumnufaisha Allah anufaike eti tukafanikiwa katika hilo, haiwezekani. Wala tablughu naf'i, na hamwezi kufikia kufanya mambo ya kuninufaisha, fatanfauni, na mkaninufaisha, haitowezekana enyi waja wangu. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, lau ya kwamba yule wa kwanza wenu, lau wa kwanza wenu nyinyi wanadamu, binadamu wa kwanza kabisa, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na binadamu wote, wa jinnakum, na majini wote, hakika yule wa kwanza na wa mwisho, binadamu wote na majini wote, kanu ala atqi qalbi rajulin wahidin, wote hawa wangelikuwa ala atqa qalbi rajulin wahidi, wangelikuwa juu ya uchamungu wa moyo wa mtu mmoja. Wote hawa wangekuwa juu ya uchamungu wa moyo wa mtu mmoja, kwa maana wote hawa majini, binadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho, wangelikuwa na uchamungu wa aina moja, uchamungu wa hali ya juu, uchamungu wa hali ya juu, wote hawa. Lakini ma zada dhalika fi mulki shay'a, hilo lisingezidisha chochote katika ufalme wangu mimi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah anajisifu na kujitukuza ya kwamba laiti binadamu wote na majini na yule wa kwanza kuumbwa na wa mwisho, wote hawa wangelikuwa wacha Mungu, tena ucha Mungu hali ya juu, lakini hatuwezi tukafikia katika hali ya kunufaisha Allah au hali ya kuongeza chochote katika ufalme wa Allah. Ma zada dhalika fi mulki shay'a, Allah anasema hayo yote hayo, uchamungu wote usingezidisha chochote katika ufalme wangu mimi Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah anaendelea kusema katika hii hadithul qudusi, masha Allah, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, narudia tena, laiti yule wa mwanzo wenu kabisa, wa kwanza wenu kabisa, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na wanadamu wote, wa jinnakum, na majini wote, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidi, wangelikuwa juu ya uovu wa moyo wa mtu mmoja. Yani kwa maana wote wangelikuwa ni waovu kweli kweli, waovu kupindukia. Yule ambaye ni mwovu zaidi, basi sote wanadamu na majini tungelikuwa kama yeye, wote ni waovu, tunamwasi Allah usiku na mchana, tena kumwasi kweli kweli. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma naqasa dhalika min mulki shay'a, uovu huo, maasi ya hayo ambayo mngeyafanya ya hali ya juu, yasingepunguza chochote katika ufalme wangu. Allahu akbar, ametakasika Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ina maana hata ukiwa mwema kiasi gani hauongezi chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hauongezi chochote katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Na hata ukiwa muovu kiasi gani pia haupunguzi chochote katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo gani la kufanya? Ni sote kuwa wapole na kuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wepesi wa kuyafanya mazuri na atusamehe pale ambapo tunakuwa na mapungufu. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, Allah anarejea, lau anna awwalakum, laiti wa kwanza wenu wa mwanzo kabisa katika nyinyi, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na nyinyi nyote wanadamu, wa jinnakum, na majini wote, qamu fi sa'idin wahidin, laiti wote hawa watasimama katika uwanja mmoja tu. Wote hawa binadamu wote, majini wote watasimama katika uwanja mmoja. Fasaluni, wote kila mmoja ananiomba mimi Allah.
Jambo analolitaka, jambo analolikusudia, kila mmoja kwa wakati wake ananiomba, nyote mkiwa sehemu moja. Fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, kisha kila mmoja kwa kila anachoniomba nikampatia kila anachokitaka. Ehe, Allah tabaraka wa taala anasema endapo nyote mtasimama, majini, binadamu wa mwanzo na wa mwisho, kila mmoja ananiomba anachokitaka, nyinyi nyote nawasikia, lakini kila mmoja nikampa hitajio lake. Allah anasema ma naqasa dhalika mimma indi, hilo haliwezi kupunguza chochote katika yale ambayo nimeamiliki, katika yale ambayo niko nayo, katika yale ambayo yako kwangu mimi Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika hapa tunajifunza ya kwamba endapo utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala lolote unalolitaka, basi tambua ya kwamba hilo unalomuomba si kwamba Allah akikupa atapungukiwa. Hapana, Allah hawezi kupungukiwa, Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah akasema ma naqasa dhalika mimma indi, haiwezi kupunguza hicho mnachokifanya hakiwezi kupunguza lolote katika vile vilivyokuwa kwangu, katika yale ambayo niko nayo mimi, katika yale ambayo ninayamiliki, illa isipokuwa kama yanqusu almikhyatu, ni kama vile sindano inavyopunguza maji, idha udkhila albahra, pindi inapoingizwa ndani ya bahari. Mfano wake ya kwamba endapo utachukua sindano ukaichovya ndani ya bahari, kisha ukaitoa sindano ile, kile kitone kinachodondoka kutoka kwenye sindano ndiyo sawa na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapatia waja wote, binadamu wote, majini wote, yale watakayomuomba. Kile kitakachopungua katika vile alivyokuwa navyo Allah tabaraka wa taala ni sawa na lile tone moja la maji linalodondoka kutoka kwenye sindano pindi unapoitumbukiza na kuichovya na kuingiza katika bahari. Subhanallah, hii ni sawa na bure, ni sawa na hakuna, ni sawa na kwamba hakuna chochote kinachopungua katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Allah anatuita kwa upole, kwa mapenzi, kisha akasema innama hiya a'malukum, enyi waja wangu, haya ni matendo yenu tu, hayo yote mnayoyafanya ni matendo yenu. Uhsiha lakum, ninakuhifadhieni yote mnayoyafanya, ninakuhifadhieni. Anayefanya mazuri atambue ya kwamba ni matendo yake, ninamtunzia, na anayefanya mabaya atambue ni matendo yake, ninamtunzia. Anayefanya mazuri namhifadhia, na anayefanya mabaya pia, uhsiha lakum, ninakuhifadhieni matendo yenu. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakupeni matendo yenu, nitakupeni kwa kukulipeni matendo yenu mliyoyafanya. Allahu akbar. Allah anasema haya yote tunayoyafanya ndugu zangu ni matendo yetu wenyewe, hayamsaidii Allah chochote. Anachokifanya Allah ni kuyahifadhi, ni kuyatunza kwa ajili yetu, kisha atatulipa malipo yake. Yale tunayoyafanya Allah atatulipa malipo yake. Anasema thumma uwaffikum iyaha, thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakulipeni kama malipo kwa yale mliyoyafanya. Ehe, kipi cha kufuata ya Rabbi? Faman wajada khairan, atakayekuta kheri, atakayepata kheri kwa hayo ambayo nimemtunzia nikamuhifadhia nikampatia malipo yake, ikawa ni kheri kwake, falyahmadillah, amshukuru Allah tabaraka wa taala, amshukuru Allah kwa kuona amepata kheri, kwa kuona ya kwamba alikuwa akifanya matendo mazuri na Allah aliyatunza, Allah alimuhifadhia, kisha mwisho wa safari amemlipa malipo aliyokuwa mazuri. Falyahmadillah, amshukuru Allah. Lakini waman wajada ghaira dhalika, ambaye atapata kinyume na hivyo, ambaye atapewa malipo kinyume na hayo mazuri, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake mwenyewe. Yule ambaye atakuta matendo mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala aliyohifadhiwa na Allah akayakuta ni mema akalipwa vizuri, falyahmadillah. Allah anatuambia katika hadithul Qudus, basi amshukuru Allah, aseme alhamdulillah, amhimidi Allah, amtukuze Allah kwa kuona amekuta matendo yake ni mazuri na amelipwa kwayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah katutahadharisha kusema atakayekuta kinyume na hayo matendo mazuri, basi asimlaumu yoyote isipokuwa ailaumu nafsi yake. Hadithi hii ndugu zangu amesimulia na kuiandika al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu, hadithi imekusanya mambo mengi ya kheri Mambo mengi mno ya kheri, na nimehofia kufafanua na kusherehesha kila hatua kwa kuhofia kwamba huenda audio ikawa ni ndefu zaidi, huenda nikakuchosha ndugu yangu msikilizaji na mfuatiliaji, lakini tutosheke kwa tafsiri hii ya neno kwa neno ambayo nimekuletea, na nina imani natumai ya kwamba utakuwa umefaidika kwa mawili matatu. Ni hadithi nzuri sana, ni hadithi miongoni mwa hadithi ambazo ni tukufu mno, hadithul qudusi, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza yaliyokuwa ya kheri na kuyafanyia kazi. Pia nizidi kukunasihi ya kwamba usichoke kusikiliza hadithi hizi na kuzifuatilia mpaka mwisho wa kitabu chetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khaira.